Ukisoma katika kitabu kimoja cha Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 9 inasema, kwa maana mmeijua neema yake Kristo, jinsi alivyokuwa maskini ili ninyi mpate kuwa matajiri, ingawa alikuwa maskini ili ninyi muwe matajiri. Kwa nini neno kama hili linasemeka katika Biblia? Umaskini sio kitu kizuri ambacho hata Biblia haukihitaji kwa mtu wa Mungu. Ukiwa maskini kuna baadhi ya vitu unaweza ukakosa. Mfano, Mungu katika maagano yote alikuwa anayafanya, hakutaka kufanya maagano na watu maskini. Alifanya na agano na watu matajiri. Mfano, mtu wa kwanza Abrahamu. Abrahamu alikuwa ni tajiri wa mali, mifugo na kila kitu. Isaka naye alikuwa ni tajiri. Unajiuliza kwa nini Mungu anafanya vitu kama hivi? Kuna hali ya kuukataa umaskini na ili Mungu azungumze na wewe na kukubalika sana na watu. Maskini asilimia nyingi hawaaminiki sana kwa watu. Siku zote mtazamo wako ubadilike na uweze kuanza mbio za kutoka kuwa na umaskini na kwenda kupanda level nyingine. Umaskini ni nini? Umaskini ni hali ya kupungukiwa. Yaani hauhitaji kuwa unapungukiwa. Inahitaji sasa uwe na nguvu ya kutafuta na kutokuwa naishiwa mara kwa mara. Hivyo ndivyo unavyoweza kwenda na ukawa mtu mkubwa sana. Mimi binafsi huwa nauchukia sana umaskini, na ndio maana huwa napambana asubuhi, mchana na jioni ili niweze kufika mahali ambapo nahitaji. Badilisha mtazamo wako ili tuweze kufika. Amen.